Tukiwa bado tunaendelea kupita katika maeneo ambayo yameathirika na mvua, basi tukakutana na mtumbwi kama ambavyo unauona una watu wawili, na tunaambiwa huyo wa nyuma ni mwenyekiti wa eneo hili. Kwa hiyo tutapenda na mwenyekiti wa King'ongo, kwa hiyo tutapenda tuweze kutuambia kwanza tujue huu mzigo umetoka wapi, unaelekea wapi.
Mwenyekiti wa King'ongo.
Ni biashara hiyo tayari.
Mwenyekiti wa mstari.
Mwenyekiti, pole na majukumu. Shikamoo.
Salama.
Unaweza kusimamisha hapo? Mpaka ashike. Mwenyekiti, pole na majukumu.
Tumepoa.
Ningependa nifahamu majina yako.
Sogea hapo, tusogea tu hapo.
Jina langu Said Rashid Kisoma.
Naam. Mzee Rashid, tunaona mmekumbwa na hili janga la maeneo yenu haya kumezwa. Tungependa nipate historia kwa ufupi, kwa sababu naamini wewe kidogo ni mwenyeji wa maeneo haya. Hii ni mara ngapi hili linatokea na linawaathiri vipi?
Kwa Rufiji hili ni jambo la kawaida kwa sababu kila baada ya miaka 4 au 5 mafuriko yanakuja. 2074 yalikuwa mafuriko, 78 kuja 79 mafuriko. Tumekuja tena 2020 mafuriko, leo tunasema 2024 mafuriko. Kwa hiyo kutoka huko nyuma, ni hiyo nimechukua mkato mkato tu, lakini kutoka huko nyuma historia hiyo ipo.
Katika historia ipo, yapi ambayo yalitikisa sana kiasi ambacho labda hamkutegemea?
74 ndio yalikuwa maji mengi zaidi, mpaka watu walichukuliwa na njunde. Walibebwa ndani ya helicopter kwa sababu maji yalikuja kwa kasi mno. Kwa hiyo watu wakajikomoa wakakaa juu hapa, wakaja helicopter ikawaokoa.
Hiyo ni mwaka 74.
74.
Na nyinyi sasa kama wakazi wa eneo hili mnafanya nini? Mnategemea serikali ifanye nini ili muweze kuondokana na hii adha?
Adha hii haiwezi ikaondoka kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Maeneo haya kila baada ya muda kuingia maji. Sasa serikali haiwezi ikafanya taratibu ya kuona kwamba maji yasiingie huku, si rahisi.
Nyinyi mko tayari serikali ikisema iwahamishe maeneo haya?
Watu vijiji vya ujamaa vipo na maeneo ya Gongoni yapo, lakini maeneo haya ni ambayo yanaleta manufaa ya kula. Hata 74 walipokuwa watu wamehamishwa kupelekwa katika vijiji tofauti, watu wakarudi tena bondeni kwa sababu hatarishi ya maisha kule, maisha hakuna ya kuweza kujikimu. Kwa maana si unaona mimi namna nilivyo, ndio ninatoka bondeni ili napandisha juu kwenda kuwaokoa hao waliopo huko, kwa sababu mimi sinayo ndizi.
Kwa huku umetoka kwenye shamba lako.
Huku nimetoka katika shamba langu na ndipo niko hapo hapo naishi hapo hapo.
Na hii ni kambale umebeba hii.
Hao kambale hao wewe. Kambale hao wamevuliwa katika maji haya.
Maji haya mboga hii.
Mboga.
Kuku vipi unaniuzia?
Kuku hauzi huyo.
Kwani ni waidi?
Waidi.
Mwinulie kidogo kambale kidogo aone, kambale kidogo aone.
Waidi hao.
Kuku waidi hao. Na huu mtumbwi ni mali yako.
Huu mtumbwi mali ya huyo kijana ndugu yangu huyo.
Kwa hiyo inakugharimu shilingi ngapi wewe kuvuka hapa kuja hivi kila siku?
Tunasaidiana tu kwa sababu huyu si ndugu yangu. Hakuna ile kima cha kuweza kusema hapa tunavuka kadiri fulani. Isipokuwa namwambia bana twende tuvushe hapa, tukivuka tukienda huko tunarudi basi.
Na kwa siku unafanya trip ngapi?
Inategemea kutokana na kama kuna dharura ya inayowezekana, kama kuna mzigo wote ndio unakwenda, lakini kama hamna mzigo hata mara moja ukienda unarudi unakaa. Msisitizo wetu sisi kwa kuwa tumefurika, serikali itusaidie haraka sana mbegu ya muda mfupi ili tuweze kupata mafanikio baada ya mwezi wa 5 maji yakikauka tuweze kupanda ili tuweze kujikimu. Ndio msisitizo wetu mkubwa huo.
Asante sana mzee.
Haya, inshallah.